Watu 10 wamefikishwa kortini wakituhumiwa kuvujisha mitihani ya darasa 7 jijini Dar es Salaam. Watu 10 wakiwamo walimu 7 wamefikishwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam wakikabiliwa na mashtaka matatu likiwamo la kusambaza mitihani ya taifa ya darasa la 7 kwa kutumia mitandao ya kijamii. Mitihani hiyo ya darasa la 7 ilifanyika Oktoba 5 na 6, 2022. Washtakiwa hao ni Johnson Ondieka mwenye umri wa miaka 37, Elinamani Sarakikia mwenye umri wa miaka 33, Aloisi Nyanyakika mwenye umri wa miaka 50, Lodi Mpande mwenye umri wa miaka 32 na Ronalda Odongo mwenye umri wa miaka 31. Wengine ni Dorcas Muroso mwenye umri wa miaka 50 na Asles Malinzi mwenye umri wa miaka 47 ambao ni walimu. Aidha kuna wafanyabiashara Patrick Chawana mwenye umri wa miaka 42 na Teresia Chitanda mwenye umri wa miaka 37. Akisoma hati ya mashtaka siku ya jana Jumatano Oktoba, wakili mkuu wa serikali Nasoro Katunga amedai washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka moja la kuvunjisha mitihani na la pili ni kugushi. Amedai hati ya Oktoba 2 na 12, 2022 sehemu isiyojulikana jijini Dar es Salaam kupitia mitandao ya kijamii ya Telegram walisambaza mitihani na kusababisha kuvuja kwa mitihani ya taifa ya darasa la 7. Katika shtaka lao la pili kati ya Oktoba 2 na 12 maeneo hayo, mshtakiwa Malinzi akiwa na nia ya kudanganya alitengeneza nyaraka za uongo wa mtihani wa somo la uraia la darasa la 7 na kujifanya ni mtihani huo ili kwamba ni halali ameandaliwa na Baraza la Mtihani Tanzania NECTA. Katika shtaka la tatu tarehe hiyo hiyo maeneo hayo hayo, mshtakiwa Malinzi akiwa na nia ya kudanganya alitengeneza nyaraka za uongo za mtihani wa somo la maarifa ya jamii wa darasa la 7 akijifanya ni mtihani huo ili halali wa taifa umeandaliwa na NECTA. Pia Katunga amedai baadhi ya washtakiwa wengine hawajapatikana, hivyo upelelezi unaendelea na kuiomba mahakama hiyo ipange tarehe nyingine. Hakimu mkazi mkuu Pamela Mazengo amesema dhamana ipo wazi, washtakiwa wanatakiwa kuwa na mdhamini mmoja atakayesaini bondi ya shilingi milioni 5, isipokuwa mshtakiwa Malinzi anayetakiwa awe na wadhamini wawili. Hata hivyo, aliyekidhi vigezo hivyo ni mshtakiwa Mpande, ametoka nje kwa dhamana, hivyo shauri hilo limeahirishwa hadi Novemba 2, 2022, kipindi litakapotajwa. Tukiwa katika sekta hiyo hiyo ya watumishi, basi tunakimbilia kule mkoani Tanga, tunakutana tena na RC wa Tanga. Mkuu wa mkoa wa Tanga pia amewasimamisha kazi watumishi 6 wa wilaya ya Muheza. Mkuu wa mkoa wa Tanga Omari Mgumba, katika habari picha kama unavyomuona hapo akiwa na mkuu wa wilaya, ameagiza kusimamishwa kazi watumishi wanne wa halmashauri ya Muheza kutokana na tuhuma za matumizi mabaya ya fedha na usimamizi mbovu wa miradi ya maendeleo. Pia ameagiza taasisi za kupambana na kuzuia na rushwa TAKUKURU kuwahoji watumishi hao. Mgumba ametoa maagizo hayo siku ya jana wakati wa ziara yake wilayani Muheza ya kukagua miradi ya maendeleo. Kusimamishwa kwa watumishi hao kumekuja ikiwa ni mwezi mmoja na siku 19 kupita tangu aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri hiyo Nasibu Mbanga kusimamishwa kazi na aliyekuwa waziri ofisi ya Rais tawala za mikoa TAMISEMI Innocent Bashungwa kutokana na kushindwa kusimamia majukumu yake ipasavyo na utendaji kwa wakazi usioridhisha. Watumishi hao waliosimamishwa ni Ramadhani Mtingi, idara ya ujenzi, Zainabu Mzindakaya, mwekazina wa halmashauri, Furaha Sarakikya, idara ya manunuzi, na ofisa elimu sekondari Serapiona Basigange, mwanasheria wa halmashauri ya Muheza Aisha Mhando na meneja mradi wa Abdalla Sani. Tunaanzia na hawa wanane na wengine kadi ninavyopata taarifa nitatoa maelekezo, na hawa sio Wasimame kupisha uchunguzi maalum, lakini pia TAKUKURU ianze kuhangaika nao, ameagiza mkuu wa mkoa huyo. Pia ameagiza mkazi wa hesabu za serikali CAG afanye ukaguzi maalum kwa miaka 3 mfululizo katika mradi yote ya maendeleo wilayani humo. Kwa upande wake, kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Tanga Zainabu Bakari amesema kuwa amepokea maelekezo hayo, akiahidi kuyafanyia kazi haraka iwezekanavyo. Tukitoka Tanga tunakwenda moja kwa moja tunakutana na hii taarifa ya mama aliyemchoma mikono mwanaye amefungwa jela miaka 5 huko mkoani Mwanza, huko mkoani Geita. Wanakuambia mahakama ya mkazi Geita imemhukumu mkazi wa kijiji cha Shahende wilayani Geita Mpipi Emanueli miaka 33 kifungo cha miaka 5 jela kwa kosa la kumjeruhi na kumchoma mkono mwanaye Helena Bahati. Hukumu hiyo katika kesi ya jinai namba 200 ya mwaka 2022 ilitolewa na hakimu mkazi wa mahakama hiyo Samueli Mawenda. Amedai kitendo kilichokifanya mwanamke huyo ni cha kikatili na kimesababisha ndoto ya Helena kuhitimu darasa la 7 kutotimia. Awali mwendesha mashtaka wa serikali Shukrani Msuya alieleza mahakama kuwa Oktoba 4, 2022 mshtakiwa alimpiga mtoto huyo na kumchoma moto mikono na kusababisha maumivu kinyume na sheria. Mshtakiwa alikiri kutenda kosa hilo na kuiomba mahakama imsamehe na kumpunguzia adhabu kwa kuwa ana familia ya watoto 5 ambao wanamtegemea na kuwa hilo ni kosa lake la kwanza. Mawenda alisema kitendo kilichofanywa na mshtakiwa ni kinyume na sheria ya nchi juu ya elimu kwa watoto wa kike. Hiyo ni taarifa kutoka mkoani Geita. Huyo mama ahukumiwa miaka 5 jela kwa kitendo cha kumchoma mikono mtoto wake.